Nimekaa sana kama sijaongea, lakini leo ndio nimerudi kwa ofisi. Wajua niliwaambia mi ofisi yangu ni hapa, kila mtu ako pahali yeye anakaa ofisi yake. Mi ofisi yangu ni kwa gari zangu mimi hapo. Lakini leo ile kitu imenileta leo ni ushauri nataka kupea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ile ushauri nakupea ni ushauri ya mtu mdogo, chairman wa my illiterate, anaitwa Mike Makarina. Mimi nataka kukuambia ukipea Gachagua nafasi, wewe uko na power, wewe nakujua kwa plan. Rudi hapa Mount Kenya my friend. Kwani rais unataka mtu mmoja tu aharibie Kenya jina? Na ni mtu hata umejaribu ukamweka kwa ofisi akaharibu, anaiba mpaka na watoto wake. Gachagua ulimweka hapo kwa ofisi akaiba mpaka KEMSA, akaiba kila kitu. Sasa ndio huyo ameenda Amerika, ni mwenda wazimu sawa, hakuna kitu atafanya Amerika, lakini hiyo jina anatuharibia. Hiyo NATO anang'ang'ana, anafikiri ni watoto wa Kalenjin wako hapo, anafikiri wale watoto walikuwa wanapata pesa misaada ile inakuja Kenya ni watoto wa Ruto. Wale wengi kwanza ni wale waliingia wakati wa Kibaki na Uhuru, na wote ni watoto wa Mount Kenya. Kwa hivyo huyu mjinga Gachagua anafikiri anapigana na Ruto ni Mkikuyu ndio unamaliza. Sasa Gachagua ndio ujua wewe ni mtu useless. Hapa uliacha umepigana sasa hii Eastleigh. Nilikwambia Wakikuyu wataenda nyumbani, hakuna Mkikuyu anaongea Eastleigh. Magorofa yote imeenda na Waria. Enda South C. Ilikuwa ya Wakikuyu imeenda. Na ilienda wakati wako. Kwa hivyo kitu nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, hata kama kabisa uko na kazi Kenya hiyo ingine sana, concentrate hapa. Concentrate hapa mlima. Wakenya waone unafanya kazi. Wale Wakenya wengine wanakupigia makofi. Hata hapa Mount Kenya watu wengi ile kitu wanapigania ni vile watakuassess wewe, vile wataasesi deputy wako, na wewe deputy president. Rudi Mount Kenya hapa bwana, wacha kuaibisha watu. Unazunguka huko kwingine kwote na unajua shida iko hapa kwenu. Nataka kumuomba Kindiki kama brother yangu, nisikuone tena Nakuru wapi. Tunataka ukuona hapa Mount Kenya, upigane na Gachagua, ache kuaibisha wa Kenya, kwa sababu watu wa mlima wananiuliza sasa, watu tuko kwa Gachagua juu hatujui tutaenda wapi. Na kweli ukiangalia, hata mimi najaribu kufikia saa ingine hii serikali, unapata huwezi elezea kitu, yule unaelezea anaignore. Watu wa mlima wamezoea kuwa na power, walikuwa na Kibaki, wakakuwa na Uhuru, wanafaa wapewe attention. Na naomba rais hapa, wewe huwezi maliza miezi 2 kama Gachagua hajaanza kulia. Hiyo tu pesa yote ameombaomba huko Amerika, wale wanachunga pesa vile inaingia Kenya, tunataka kujua mtafanya aje na hiyo pesa imeombaombwa. Hakuna vile mtu ataomba pesa ya kukuja kuorganiza watu. Hiyo tu pesa ikuje ichukuliwe ipewe walemavu. Na nataka kumwomba rais na deputy wake, mpaka mkutane na walemavu, mpaka mkutane na wasee, wawapee idea. Nyinyi ofisi zenu wale wanazunguka huko ni maprofesa. Maprofesa hawana idea. Gachagua hatumii maprofesa, Gachagua anatumia ma illiterate ndio wanawahangaisha. Kazi mumefanya, hakuna kitu rais hajafanya, lakini unasikia anatusiwa useless. Ile ya mwisho naweza ambia hivi ni hivi, Murundi Mount Kenya, hakuna kitu ingine nataka. Nataka kusikia rais yako Mount Kenya, Kindiki amerudi Mount Kenya, serikali yote akina Mutahi Kagwe, akina Kabogo, akina wote PS wote, mrudi hapa Mount Kenya, tusaidie rais. Jina yake hiyo inaharibiwa na amefanya kazi kuliko marais wote. Hakuna president mwingine amewahi ulizwa kazi kwa miaka 2. Ni Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Ati hawataki kuongozwa na Mkalenjin. Aibu kwenu. Huyo ataenda 10 bila break. Asante.